Ijumaa ya baraka, Ijumaa ambayo ninaamini kwamba unaendelea na kushuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Pia ni asubuhi njema ambapo ningependa kukusalimu tu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo dada zetu, ndugu zetu, ninaamini kwamba bado mnaendelea na kushuhudia tu baraka za mvua maeneo ambayo upo. Sijui mnabarikiwa mkiwa wapi, lakini mahali popote pale ulipo, ninaamini kwamba mnaendelea na kubarikiwa. Sijui umeweza na kuamka ukiwa unahisi tu baridi, sijui kuna kana mna gani maeneo yote yale ambayo umeweza na kuamka ukiwa, lakini tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, maana kuwe na joto, kuwe na baridi, Mungu atabaki tu kuwa Mungu, na tunafaa tu na kumshukuru, maana ameweza na kutufikisha na kutuonyesha siku mpya katika maisha yetu. Tena ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Ni asubuhi njema mpendwa mtazamaji ambao Mungu ametujalia kuwepo. Karibu ili tukapate kusemezana neno la Bwana. Cheni tuombe ni kwa ajili ya sauti ya Bwana. Baba wetu uliye juu mbinguni, asante ni kwa ajili ya wema wako ambao ni mwema maishani mwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya uhai ambao Bwana umetujalia. Hivyo basi tunajiweka mwako mikononi kwa kuziungama dhambi zetu ili Mungu ukapate kutusamehe. Ni siku njema ambao Bwana imependeza kwetu. Tunaomba kwako na ili mausia yako Mungu wetu wa mbinguni tukapokee kutoka kwako. Zungumza nasi kupitia kwa neno lako takatifu, na wacha neno lako ikakuze maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu katika kitabu hicho cha Isaya mlango huo wa 32 mstari wa kwanza tutasoma kufika mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, tazama, mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujistiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, neno la Mungu siku ya leo linazungumzia kuhusu utawala wa kweli, utawala ambao ni wa kweli. Mungu mwenyewe anatuahidi ya kwamba kama tutapokea huyu Yesu Kristo atakayezaliwa maishani mwetu, hakika utawala hautakuwa utawala wa kukosolewa, utakuwa utawala wenye ukweli na wenye ukamilifu. Hivyo neno la Mungu tumesoma katika hicho kitabu cha Nabii Isaya. Neno la Mungu linasema ya kwamba mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu, na mwanadamu atakuwa mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujistiri kwa dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuhimiza, linatutia nguvu na kutuweka kwa matumaini ya kwamba kama vile tumejua ya kwamba utawala utakuwa utawala wa haki. Hakika kama watumishi wa Mungu ambao tuko humu duniani, hakika tutakuwa na pahali pa kujistiri. Tumeahidiwa ufalme ambao ni ufalme wa haki, ufalme ambao ni wa ukweli. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba kutakuwa mahali pa kujistiri. Katika dhoruba zote, katika upepo wote, tutakuwa na mahali pa kujistiri. Huyu ni yule ambaye ni Mkristo ambaye amekubali Yesu Kristo azaliwe ndani yake na amempokea awe ndani yake. Hakika kutakuwa na mahali pa kujistiri. Hii ni ahadi ambayo Mungu ameahidi Mkristo wa kweli.
Tumeahidiwa ufalme ambao ni wa kweli. Tumeahidiwa ufalme ambao ni wa milele na milele. Utawala ambao ni wa Yesu utakuwa wa kweli na utawala ambao hauna kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ambao kwa kila mmoja kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu tumeahidiwa, kila mmoja wetu ameahidiwa. Ni juu yako ili umpokee huyu Yesu Kristo akae ndani yako, umtumaini, umlimie huyu Yesu ndani yako, ili katika wale ambao ni watakatifu wake, mahali ambapo watakuwa wamestiliwa, ili nawe huwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwaliko huu ni wa kila mmoja ambaye amepokea Yesu Kristo akae ndani yake. Mwaliko ni wa kila mmoja. Wewe umekubali kuitika huu wito, sababu ukiisha kuitika huu wito umeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiisha kuitika huu wito, hakika wewe ni mmoja utakayewekwa mahali pa ukweli katika utawala wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamekata tamaa ya maisha. Kuna watu wamekata tamaa hata ya kumwabudu Mungu. Ukiangalia huyu amekata tamaa ya kusema ya kwamba hiyo kanisa mimi siendi. Kwa nini ukate tamaa? Yesu ametuahidi ufalme ambao kila mmoja atafichwa katika mabawa ya Mungu. Hakika tutafichwa. Wewe kwa nini ukate tamaa? Na mwaliko, sisi sote tumealikwa. Mpendwa mtazamaji, wewe umealikwa, mimi nimealikwa. Tutie bidii katika haya maisha, kwa sababu kama tumealikwa katika kustiliwa mahali pa Bwana, kwa nini tukate tamaa ya kuishi? Kila mmoja ukiangalia katika makanisa, kila kanisa kila Jumapili huwa limefunguliwa kutoka Jumatatu kufika Jumamosi, Jumapili. Kanisa huwa limewekwa wazi kwa kila mmoja. Na kwa nini ukate tamaa ya kumwabudu Bwana? Kwa nini usiseme ukose siku ya kumwabudu Bwana? Mwaliko, kila mtu amealikwa. Mpendwa mtazamaji, kondoo wa Mungu aliachiliwa ni kwa ajili yetu sisi sote. Usikate tamaa ya maisha, usikate tamaa ya kumwabudu Bwana. Mahali ambapo mimi nitawekwa, wewe uwekwe, hakika tutastiliwa na Bwana, sababu ametuahidi. Ufalme wa Mungu ni wa kutegemewa na kila mmoja. Hakuna tashishi ya Mkristo katika ufalme huo. Umeahidiwa ufalme na hakuna kusema ya kwamba mimi sitakuwa. So long as umejiweka tayari ya kwamba umepokea huyu Yesu Kristo, umepewa cheti ya kukaa ndani ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, Yesu alizaliwa ni kwa ajili yetu sisi zote. Inafaa tujiweke katika mwito na kukaa katika maadili ya Mungu, ili Yesu Kristo akizaliwa ndani yetu, hakika tumtegemee yeye peke yake. Biblia imesema ya kwamba mstari huo wa pili inasema, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi ya uchovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi ya uchovu. Mwamba ni Yesu Kristo. Mwamba ni Yesu Kristo. Na tukae katika pahali pake, sababu yeye ni mwamba wetu, yeye ni tegemeo letu. Wewe unayejulikana Mkristo, mazao ya Roho Mtakatifu yawe ndani yako. Yesu Kristo azaliwe ndani yako, uwe na cheti cha kukaa karibu na Bwana. Hakika utakaa mahali pako, sababu Biblia inasema kama kivuli cha mwamba mkubwa, kama kivuli cha mwamba mkubwa. Mpendwa mtazamaji, mwaliko ni wetu sisi sote tumealikwa. Hata kama umekata tamaa ya kuishi, hata kama umekata tamaa ya kukaa katika maisha ya kiungu, mpendwa mtazamaji, tumealikwa. Mpendwa mtazamaji, tumeitwa ili tukakae katika mwamba huu ambao ni mwamba mkubwa. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe.
Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya kuzungumza nasi. Bariki neno lako, bariki mpendwa mtazamaji, na wacha neno lako likakue maishani mwetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen.
Utawala wa kweli, utawala ambao ni wa kutegemewa, utawala ambao ni wa kujificha, yaani maana ni utawala wa amani, utawala ambao utakuwa ni watu, yani unajificha pale, unajituliza pale, utawala ambao huwezi ukakosolewa, maana ni utawala wa kiufalme wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, si utawala wa hapa tu, yani hapa tu duniani, lakini utawala wa Mungu mwenyewe, ufalme ambao huwezi ukakosolewa kamwe. Hivyo basi, maana ni utawala wa kutegemewa, si tuingie pale katika ule utawala ndio ili tukaweza na kupata mahali pa kujificha, tukaweza na kupata mahali pa kujituliza tu, tukaweza na kupata mahali ambapo tunaweza na kuingia na kufurahia, tukaweza na kupata mahali ambapo yani unaingia tu na unakuwa na nafasi yako, sio mahali ambapo unaweza kuingia ukaambiwa toka, wewe haufai kuwa hapa. Hapana, huu ni ufalme wa kila mmoja. Yani ukiingia tu umeingia, unaingia yani unakuwa tu mtoto pale, unakuwa tu mtoto tu wa kundekezwa pale. Yani Mungu mwenyewe anakundekeza kama tu mtoto wake. Anaangalia hivi, anaona kwamba mtoto wangu, mtoto wangu tulia, umeingia mahali ambapo panastahili, umeingia yani katika ufalme ambao ni wa baba yako, tulia tu, mambo yatakuwa sawa. Hata na wewe mtazamaji wangu, uwezi ukaona kwamba hapo ni mahali ambapo unastahili kuwa. Najua hata kama haukuwa unayafikiria hayo, umeanza kuwaza mengine. Endelea na kuwaza na kuwazua na uone kwamba kuna haja ya kuingia katika huo utawala, huo ufalme, ili ukaweze na kuhesabika mtoto wa pale, mtoto wa kiufalme, mtoto ambaye hawezi akateseka kamwe, maana yuko, yani baba yake ni mfalme na ako na utawala ambao ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba hilo fundisho limeweza na yani kukufundisha tu mambo mawili matatu na ni fundisho ambalo limeweza na kukubariki. Barikiwa na uone wakati mwema na siku njema pia. Na kwa ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akawabarikie huko. Bye bye.